ICD akabidhiwe mteja. Umenielewa? Kwa hiyo swala la usalama ni la nchi, wala sio la mwekezaji. Haya, kuhusu kukusanya mapato, swala la kukusanya mapato ni la TRA. Yule hata kusanya mapato hata 100, hata kuwa na muhasibu, hata kuwa na mtu anachungulia kwenye mfuko wa serikali, hapana. Yule kazi yake akishaweka hizo infrastructure ni kulani softwares za kushusha na kupakia, kushusha na kupakia, na kama nilivyoeleza kwa kirefu, anapakia nini? Anataka kutarget mizigo ya landlocked countries, Burundi, Rwanda, Congo, Central Africa, wapi na Uganda. Anaitarget hiyo mizigo ili kusudi meli kubwa zitakazokuja ziwe na uwezo wa kupakia. Sasa hivi mizigo yote inakwenda Brazzaville, inakwenda Jordan, inakwenda Beira, inakwenda Djibouti, inakwenda vyote. Sasa huyo ametarget hiyo mizigo. Kwa hiyo amepewa target ya kuongeza namba ya containers Dar es Salaam. Sasa hii itakuwa wapi? Kwenye HGE, kwenye mkataba wa kiutendaji, sio kwenye IGA. Hii IGA ni framework ya makubaliano. Sasa tunakubaliana mimi na wewe tutachimba dhahabu. Kwenye kuchimba dhahabu hapa mimi nitaleta mashine. Mashine hizo utakayoileta itakuwa ya kuchimba na ya kutoa maji. Nitaleta mashine ya kusaga na kufanya hivi. Alafu sasa tushamaliza makubaliano hayo ya uwekezaji huo, tunakuja mkataba mwingine. Tunakubaliana kwamba sasa kwenye mashine ya dhahabu nitawekapo watu wangu ili kuchungulia dhahabu iliyopatikana. Tutakwenda kuuza soko la dhahabu la pale, na kwenye mapato mimi nitachukua 90%, wewe utachukua 10%. Hiyo ni mikataba mingine. Si kama tunaelewana nani Ruinda. Na eneo jingine ni la muda. Sawa, ndio linalobishaniwa kwamba huyu mtu mbona amepewa, yani ndani yake haina mpaka. No. Ningelikuwa na muda wa kusoma kipengele kimoja kimoja cha huu mkataba mpaka vyote, ungeliona kwamba kwanza wamesema huu mkataba haupitiwi upya. Ni uongo. Section 22 ya huu mkataba imetoa amendments, review and amendments. Sawa, kwamba mkataba huu unaweza kupitiwa upya na kufanyiwa marekebisho kutokana na muda. Na muda wa uwekezaji Ruinda uko very clear. Muda wa uwekezaji uko kwenye specific, kwenye kazi tuliyopewa. For instance, tunataka kuchimba kuongeza kina. Kina cha sasa cha pale ni mita 15. Ili class 1 meli za kisasa za kimataifa za sasa hivi ziweze kuweka pale, itakiwa ije ni mita 30. Kwa hiyo ili uchimbe mita 30 utahitaji kuanza kufanya uwekezaji mkubwa wa kupanua ile njia yote ile na kuchimba na nini na njia. Tunaelewana? Na njia yake ile ya Kigamboni uichimbe, utoe matope yale uchimbe. Maybe ile kazi ile itachukua bilioni 400. And then uweke software hizo miundombinu, uweke madude yale ya kupakua na kushusha na nini, bilioni 400. Uwekezaji wako trilioni 2. Kwa hiyo kwenye investment, kwenye sasa huko narudi kwenye lugha ya kibiashara. Lugha ya kibiashara lazima utoe muda wa kurudisha investment. Na muda wa kurudisha investment utakuwa calculated kwenye mkataba wa kiutendaji. Wewe kusema nataka nitoe hela zangu kwanza afu ndio niwaachie. Hapana, nasema kila mwaka hizi trilioni 2 zako utakuwa unatoa bilioni 1, bilioni 100. Kwa hiyo hii investment itachukua miaka mingapi? Miaka 20. Trilioni 20 zimefanya nini? Zimerudi. Yeah. And that is investment popote pale. Hakuna sehemu ambapo mtu anakuja kuwekeza alafu yani anawekeza 100 anatoa 100. Haiwezekani. Kwa hiyo muda wa mkataba uko huko kwenye investment proper. Tume investment nini? Tumeweka ICD, tumeweka nini? Tumeweka fence, tumeweka gravel, tumeweka computer. Gharama shilingi ngapi? Bilioni 100. Hiyo ndio investment, na mkataba wake utakuwa definitely defined kule, sio huku kwenye IGA Airport. Ukifika bandarini kuna RPC bandarini. Bandarini pale kuna mkuu wa usalama wa bandari yupo pale. Airport kuna mkuu wa usalama wa airport. Na vyombo vingine vyote unavyovijua viko airport, viko bandarini. Na kazi hiyo itafanywa na serikali. Labda nirudie, kazi ya mwekezaji anayekuja atakuwa sio kukagua na kupitisha mizigo. Yaani hilo swala halimuhusu, hilo swala la serikali. Yeye kazi yake ni kufacilitate handling ya mizigo.
ambayo itakaguliwa na mamlaka za serikali. Kwa hiyo TBS wataendelea kuwepo, EWURA wataendelea kuwepo, TFDA na MDA wataendelea kuwepo, sijui watu zote regulatory bodies zilizojua zipo zitaendelea na kazi yake. Yeye atakachokifanya ni kufacilitate handling ya kutoka kwenye meli bandarini kwenda kwenye ICD, kuruhusu ukaguzi ufanyike na taratibu za kikodi ziendelee. Kwa hiyo ile hoja awali ilikuwa hivi, watu walikuwa wanajua Bagamoyo. Kwa nini issue ya Bagamoyo ilikuwa hot? Issue ya Bagamoyo ilikuja kwamba atapewa kale kaeneo ka hekta 100, atajenga bandari yule Mchina, alafu TRA ya kwake, polisi wa kwake, kila kitu cha kwake, afu hamna serikali itaruhusiwa kuingia pale. Sasa hii haiko hivyo. Hii ni story tofauti kabisa. Hapa ni kwamba mifumo yote ya serikali itaendelea kufanya kazi. Yeye atafanya tu investment ya kuboresha operation. Wanasema a police cannot police himself. Unasikia? Yaani wewe huwezi kujitengenezea sheria alafu ukazitumia hizo sheria kuhukumu nchi nyingine. Mkataba huu ni wa two states, ni wa United Arab Emirates na United Republic of Tanzania. Lakini hizi nchi mbili zimeunganishwa na mashirika mawili, DP World na TPA. Do you copy? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hapa tunazungumzia two states. Kwa hiyo haiwezekani two states zikazungumzia sheria zilizotungwa na Kanyasu. Kwa hiyo tunazungumzia sheria ya Vienna Convention. Vienna Convention nimeeleza huko awali kabla hujafika, ni sheria za kimataifa zinazojadili mikataba ya kibiashara. Na hizi ziliingiwa baada ya kuwa nchi nyingi ambazo zinaendelea za Afrika na wapi zinapobadili utawala, anayekuja anakataa mambo yote ya zamani. Sasa kataa mambo ya zamani, mnapelekana mahakamani, unasikia ndege imekamatwa, wapi imekamatwa, si imekamatwa, madeni hayo. Kwa hiyo Vienna Convention ikapitisha sheria hizi kwenye Article 69 ya Vienna Convention. Sasa hiyo Vienna Convention siwezi kuisoma hapa. Ndio inayo govern international contracts. Yaani hizi multinational companies zote zinazokuja, kwa mfano multinational companies za nchi na nchi zinakuwa governed na Vienna Convention. Vienna Convention.